Mtazamaji, takwimu za hivi punde zinaashiria kuwa takriban watoto 3,000 wanaozaliwa humu nchini kila mwaka wamegunduliwa kuwa na maradhi ya saratani na kwamba kuna visa zaidi ya saratani ambavyo havijaripotiwa. Sasa ipo haja ya kushughulikia tatizo la ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto humu nchini. Kwa mujibu wa Daktari Robert Nyarango ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Gertrude's Children, vita dhidi ya ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto vinapasa kuanzia utotoni.
Ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto ni changamoto kubwa inayosibu sekta ya huduma za matibabu katika nchi zilizoko chini ya jangwa la Sahara barani Afrika, huku uhaba wa rasilimali na muundo msingi duni vikiathiri utoaji huduma za matibabu. Jinsi ilivyo katika nchi zilizostawi ambako asilimia 80 ya watoto wanaogunduliwa kuwa na saratani hupona baada ya kutibiwa. Nchi nyingi za bara Afrika hujipata katika hali ngumu ambako ni chini ya asilimia 30 ya watoto wanaogunduliwa kuwa na saratani ambao hupona.
If your child is born in an OECD country, the chance of them getting diagnosed early is 100%, and if treated early, about 90% will get cured of cancer. Most pediatric cancers are curable, and what you want to do as Gertrude's Hospital is to put together a process to do early diagnosis, treatment, and achieve as high as possible at good treatment outcomes.
Suala hili limechangiwa na sababu kadhaa kama vile kutogunduliwa mapema kwa ugonjwa huo, ukosefu wa huduma za matibabu maalum na gharama ya juu ya matibabu ambavyo inazidi mapato ya familia.
Gertrude's Hospital Foundation is implementing the Kenya Childhood Cancer Program. We established this program in 2019, and we're happy that in 2024 the program is still going strong. In the past one year, we've been able to treat 89 children with cancer, and we've diagnosed many more children with cancer. We've collaborated with various public hospitals in all the 47 counties where we're able to help them test for cancer. They're able to send samples to us, and we're able to do the definitive test for them because some of these tests are very expensive and families cannot afford, and the tests are also not widely available in the country.
Hospitali ya Gertrude Children imetangaza mkakati mahususi wa kusawazisha huduma za kugundua mapema maambukizi ya ugonjwa wa saratani kupitia ushirikiano na mashirika mengine na wadau wa humu nchini. Hospitali nyingi zimebuni mipango madhubuti ya kukabiliana na ugonjwa wa saratani.